إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya adabu za kuiendea sala. Sherehe ya adabu ya kuiendea sala. Na tunaangalia katika babu salatul jamaa, mlango wa sala ya jamaa. Na leo tunaangalia katika kauli yake Shekhe aliposema wayustahabu lilimam, na panapendezesha kwa imamu, yani pamesuniwa kwa imamu, intidhari dakhili, akumngojea yule anayeingia msikitini, liudrika rakaat, ili apate kuipata ile rakaa ambayo yeye anaisali pale. Imamu kama anasali anasalisha akajua kama kuna mtu anaingia sasa hivi msikitini, basi anatakiwa amsubiri hata kama yuko katika rukuu, ili mtu yule ataingia pale aiwahi ile rukuu, ile rakaa aiwahi, kwa sababu akimwahi katika rukuu basi atakuwa tayari amepata rakaa. Lakini akimwahi kinyume na hivyo, kama akishakwenda katika sijda au kashaondoka katika rukuu, hata kama hajasujudu, rakaa hawezi kuipata. Kwa hiyo panasuniwa kwa imamu atapoingia, akiingia mtu amsubiri ili aidiriki rakaa, in lam yashuqqu ala al-ma'mum, lakini atafanya hivyo itapokuwa yeye hatowapa mashaka maamuma kwa kufanya kwake hivyo. Anasema katika sharh Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala, anasema wal maana, na maana yake, anna al-imam, kwamba imamu idha kana fi rukuu, atapokuwa yupo katika rukuu, wa ahassa, na akahisi, bidukhuli ahadun, kwamba anaingia mtu mmoja yeyote yule anaingia, fa ahassa, basi akahisi bidukhuli, kwamba kuna uingiaji ahad wa mtu yeyote, yani katika maamuma kuja kusali, intidharuhu, basi atamngojea, intadharahu, atamngojea, liudrika rukuaha, ili apate kuiwahi ile rukuu yake aliyorukuu. Idha lam yakun fi intidharihi, itapokuwa hapakuwa kwa kule kumngojea kwake mashaqqat ala almaamum, kuna mashaka juu ya maamuma, anawapa mashaka. Lianna fi dhalika tahsilu maslahati, kwani hivi patapatikana maslahi, duna husuli, pasipo kupatikana madhara. Yani patapatikana maslahi ya kumua yule kwa rakaa, lakini hapo hapo hapatikani madhara ya kuwapa mashaka hawa maamuma ambao wanakuwa kwa nyuma yako wanaokufuata wewe, wao hawatopata mashaka. Kwa kufanya hivyo utaondoa kule, utapata maslahi na yatakosekana madhara. Wala a'lam dalilan wadhihun, anasema wala sijui dalili ambayo iko wazi, dalalatun, yenye kujulisha, ala hadhihi almas'ala, juu ya masala haya. Waqad dhakara alhafidh fi alfath, hakika ametaja Imam Hafidh katika Fath al-Bari katika juzu ya pili ukurasa 244 mpaka 245, anna ba'd alulama, kwamba baadhi ya wanazuoni, istadalla alaihi, wametolea dalili juu ya jambo hili, biilhaqihi bitatwili al-imamu alqiraa, Ni kule kuiwahi kwake yule aliyechelewa kuiwahi ibada kwa kurefusha imamu kiraa fi rukuu fi rakaati alula, katika rakaa ya mwanzo, kwamba tumesema imamu anarefusha rakaa ya mwanzo, pamesuniwa kufanya hivyo, na hiyo alikuwa anafanya Mtume swalla sallam. Wakasema pengine kwa maana yake kwa sababu wapate kuidiriki watu wengine ile rakaa. Kwa hiyo wakatolea dalili vile vile katika rukuu, unaporukuu ukajua kuna mtu anaingia, unatakiwa umtulie pale mpaka awahi, kama utakuwa huwapi mashaka maamuma ambao wako nyuma yako wanakufuata pale kwa wakati ule. Anasema wametolea dalili hiyo, anasema wakati dhakara al-Bukhari, ametaja vile vile, anasema katika rakaa ya mwanzo ile, anasema wa anna baadhi al-ulamai, na kwamba baadhi ya wanazuoni i'taradha ala hadha istidlali, wamepinga kutolea dalili hoja hili swala hili, kwamba kutolea ile dalili kwamba kurefusha kisimamo katika rakaa ya mwanzo kwa sababu ya kuweza kudiriki watu maamuma wengine kuja kuiwahi rakaa, kuichukua dalili kuitolea katika rukuu kwamba kusubiri, wengine wamepinga hivyo, wamesema hii haiwezekani kutolewa dalili. Kwa hiyo baadhi ulama itaradha ala hadha istidlali, wameipinga kutolea dalili huko. Thumma qala, kisha akasema waqad dhakara al-Bukhari, na ametaja Imam Bukhari fi juz'in lilqiraati, katika sehemu ya kusoma kamilan maanahu, kwamba katika kujuzu ametoa dalili Bukhari fi juz'in alqiraati, katika sehemu ya kusoma kamil kalaman, maneno ameweka maneno, maanahu maana yake annahu lam yaridi an ahadi min as-salafi, haikupokelewa kutoka kwa yoyote katika wema waliotangulia, fi intidhari dakhilin, katika kumngojea yule mwenye kuingia, fi rukui, katika rukui, shay'un, haikupokelewa chochote. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo anayejua zaidi. Kwa hiyo hii ndo hali katika rukuu, pamependezeshwa hivyo, lakini hakuna dalili ambayo imejulisha hivyo, lakini pamependezeshwa tu baada ya wanazuoni ambao wametolea wao, wametoa wao fatwa kwamba kwa sababu ya kurefusha kisimamo katika rakaa ya mwanzo ile ni sababu ya kuwafanya watu kwa kuwasubiri watu wawahi ile rakaa. Kwa hiyo na wao wakatolea dalili hapa kwamba katika rukuu vile vile ukimhisi mtu anaingia, basi unatakiwa urefushe kile rukuu ili yeye awahi, umngojee, maana yake iwahi ile rakaa. Lakini baadhi yao wamepinga, na Bukhari kama alivyoandika, hakuna dalili yote iliyo katika wema waliotangulia inayojulisha swala hilo kwamba mtu anangojewa ili aingie katika rukuu, hakuna. Wallahu aalam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Na darasa yetu itaishia hapa. Kesho tutakuja kuangalia katika kauli yake aliposema wa aula nnasu bil imama aqra'uhum likitabillahi. Tutakuja kuangalia kesho insha Allah taala. Wal yawm naktafi bihadha, leo tutashike na hapo. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.